Yanga imeingia mkataba wa makubaliano na kampuni ya Killnet na Ncard kwa ajili ya kutengeneza kadi za digitali zitakazotumiwa ama zitakazokuwa zikitumiwa na wanachama wa klabu hiyo ambayo inaingia katika mfumo mpya wa uendeshaji. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini pia asante wewe ambaye umetufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Bwana, leo Yanga walikuwa wakizungumza na waandishi wa habari na miongoni mwa vitu ambavyo pia wamefanya ni kuingia mkataba wa makubaliano na kampuni ya Killnet na Ncard kwa ajili ya kutengeneza kadi za digitali zitakazokuwa zinatumiwa na wanachama wa klabu hiyo ambayo inaingia katika mfumo mpya wa uendeshaji. Haji Manara anasema, sisemi nipo peponi ila najihisi nipo kwenye raha ya dunia. Ni kadi ya kisasa ya digitali ambayo itakuwa na jina la mwanachama na picha yake. Sasa tunakwenda rasmi kufanya mradi huu ufanye kazi. Wale mashabiki tunaoishabikia timu yetu sasa twende kuiongezea thamani yetu, thamani timu yetu. Asichati mtu yeyote kwenye grupu la Yanga mpaka atume muamala wa kuonyesha amelipa ada yake ya uwanachama. Hatutaki watu ambao hawachangii timu yetu. Ni shilingi 29,000 tu. Hersi Said pia naye aliweza kuzungumza maneno hayo kwenye press conference hiyo ambayo Yanga alikuwa akizungumza na waandishi wa habari namna hiyo. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umekaa nasi. Mimi niseme sina la ziada, nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme nikutakie siku njema. Bye bye.